Bwana, msimu umemalizika wa NBC Premier League 25 kwa 26. Tupo kujiandaa na kuelekea msimu ujao ambao kwa hivi sasa ni madirisha ya usajili na wachezaji wengine wakienda pre-season na wengine wakienda kwa familia zao, bado hawajaungana na timu zao kuelekea msimu ujao. Sisi tupo na Zuberi Mkalaboko, ni mchambuzi huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha uchambuzi na mpira wa miguu kwa sasa hivi sasa. Zuberi Mkalaboko, ningeweza kusema hola você está bem, kwa maana ni Argentina, umevaa uzi wa mabingwa hapo.
Uzi wa mabingwa wanasema tepaste tepaste tepaste, tunapozungumza tepaste tufani, tepaste Wareno wanasema.
Sasa kabla hatujaenda kuzungumza na Mkalaboko moja kwa moja, nikwambie tu kwamba Young Africans wamefeli wapi au wamepatia wapi? Kwa maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Young Africans amepokonywa mataji yake mawili ambayo aliyapata msimu uliopita. Tunazungumza CRDB Federation Cup pamoja na Muungano Cup ambayo yote yameenda kwa mpinzani wake wa karibu ambaye ni Simba. Pia Young Africans imeshindwa kufikia alama ambazo alizipata msimu uliopita. Ni kama Yanga imeshindwa kufikia standard zake za msimu uliopita. Tuanzie kwenye kupokonywa mataji, Mkalaboko. Yanga imefeli wapi msimu huu?
Kwanza lazima tukiri wazi kwamba kikosi cha Yanga msimu huu ni bodaboda atembei na tairi spare. Unajua kawaida bodaboda atembei na tairi spare, akipata pancha basi shughuli imeharibikia hapo hapo. Wazi ni kwamba hawakuwa na kikosi kipana sana chenye mzani mzuri wa wachezaji wenye viwango kwenye timu, kuanzia wale waliosajili dirisha kubwa na hata baadhi pia walioingiza dirisha dogo, ambao wakati mwingine unapokosa kikosi kipana ambacho kinatengeneza solidity squad, kikosi chenye nguvu kwa wastani kwa wale wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye timu, kwa sababu kwenye timu ya watu 28 sio wote wanacheza.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unaweza kuwa na wastani wa wachezaji 18, wale wanaoanza 11 na angalau wengine hawa watano mpaka sita, angalau wakawa wanabadilisha nafasi, wawe na wastani mzuri pindi wanapopata nafasi kwa uwiano wa viwango ambavyo tofautiana sana. Yanga walikuwa wameathiriwa na hilo, na utakuwa shuhuda baadhi ya mechi pia ambazo Pacome alikuwa na majeraha. Unajua Pacome msimu huu grafu yake imeloana na kukauka. Kuna kipindi pata majeraha anarudi, fomu inakwenda, kwa sababu ni msimu ambao kapitia majeraha, acha majeraha ya mwisho ambao kapata kwenye msimu. Sasa wao kikosi chao ilikuwa ni bodaboda atembee na tairi spare, kwa sababu kulikuwa hakuna mzani mzuri wa timu kwa ubora. Kwa hivyo walilazimika wale kuwatumia wachezaji kwa muda mrefu sana, ambao wakati mwingine unatengeneza fatiki, uchovu. Na sio uchovu kipindi ambapo pengine yule mchezaji ni kama mashine nayo inakwenda, sio mashine ina nguvu muda wote.
Yeah.
Akishuka tafsiri yake anaathiri timu kwa sababu hapati mbadala wa kuweza kumsaidia kuwa bora kwenye nafasi. Ni tofauti ukinasibisha na misimu mingine yote kama msimu uliopita mwaka jana na ile mingine, angalau kwa wastani wachezaji wao na kikosi kilikuwa hakina udhaifu mkubwa.
Yeah.
Msimu huu walikosa wachezaji ambao wangeongeza ziada kwenye timu. Sasa hilo ndio ambalo lilifanya Young Africans tuwanasibishe na bodaboda ambaye atembei na tairi spare. Akipata pancha tu katafute nyingine, katafute nyingine. Sasa kwa nini madhara hiyo bodaboda asitembee na tairi spare? Ndio maana unaona hatujawaona na kombe la muungano wale wamepata wakati mgumu wa CRDB kwa sababu ya hiyo depth squad ambayo ilitokana na wachezaji ambao hawajatengeneza mzani mzuri wa kikosi, ukaona wapunguzia nguvu kupambana.
Yeah.
Sasa hilo ndio tatizo ambalo niliona kwa Young Africans msimu huu liliwapa ugumu, kwa sababu wachezaji waliokuwa wamesajili wengi hawakuklik. Sasa kuna mawili kwenye usajili. Kusajili mchezaji na kuto kuklik, wakati mwingine huwezi kuilaumu sana management.
Yeah.
Unaweza kukuta tu ni mtu kaamua bidhaa ili akauze, lakini zimeoza. Sasa hapo unarudi kwenye mpango kwamba mambo yalikuwaje, lakini mambo yalikuja kwa sababu moja. Timu zetu zote haziwezi kusajili mchezaji bora moja kwa moja, kwa sababu budget za kuleta wachezaji bora timu zetu hazina. Timu zetu zinasajili wachezaji kama gulio, uchague nguo nzuri usifiwe ukivaa, lakini ukitaka nguo nzuri nenda dukani. Wachezaji ambao wako dukani kwenye grafu ya usajili, sio Yanga sio Simba, uwezo huo ni mdogo. Sasa hivi wachezaji ambao wana ubora sana ambao wanatakiwa na timu zetu, uwezo wa kuwasajili ni mdogo, kwa sababu wachezaji hawa madau yao yanakuwa mezani. Uwezo wa wachezaji wote wa timu zetu kusajili mchezaji anaanza kuuzwa hapa dola milioni 1, milioni 1.5. Timu zetu zimekuwa na tabaka la chini.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo misuli ya kifedha, kwa maana financial muscles, imekuwa iko chini, ndio inapelekea timu kuwa na kikosi ambacho kinatengenezwa kwa kudokoa dokoa, kuvizia. Timu zetu zinasajili kwa kudokoa dokoa, kuvizia, kwa sababu nguvu ya kifedha sokoni iko chini. Kwa wale wachezaji ambao wanakuwa washindani na gharama zao ziko juu, ni mara chache kuweza kumudu, na kama inakuwa ni wale wa tabaka la kati, labda dola 200,000, 300,000, humo ndo wanaweza kufurukuta kusajili. Kwa hiyo Young Africans waliumizwa. Kwa mfano msimu uliopita kwa coach Pedro, unajua makocha wametofautiana.
Ndio.
Kuna kocha ni kama chaga kwenye kitanda chenye godoro zima, tatizo chaga. Alafu kuna makocha wao sio chaga, Wao ni paa tu, wanataka wawezeke.
Mm.
Sasa timu zetu zinataka makocha chaga ambao wakati mwingine unaweza kumsajilia wachezaji wa kawaida akawajengea uwezo akaongezea nguvu.
Yeah.
Young Africans kocha chaga alikuwa Nasri bin Nabi, Miguel Gamondi, ambao ni makocha wanatumika kama booster wakati mwingine kuongeza nguvu ya wachezaji, kama energy, kuongeza nguvu ya wachezaji.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna makocha wale paa ambaye anataka umpe wachezaji bora atengeneze timu, mithili ya Pedro, unampa ugumu. Kwa mfano Pedro, wachezaji aliowataka Young Africans wengi hawakuweza kuwasajili. Alitaka mchezaji pale anaitwa Daka, anacheza timu ya taifa Angola, walishindwa kumsajili, wakamuonyesha huyu hapa Lokelo, bwana vipi huyu, ah sawa niletee.
Yeah. Ndio.
Unaona hicho kitu?
Ndio.
Kwa hiyo timu zetu zinataka makocha chaga ambaye anaweza kufundisha hata wachezaji wa kiwango cha kawaida akawapandisha viwango. Sasa unapoleta makocha ambao ni paa, umletee wachezaji bora ndio atengeneze timu ili msipate jua muwezeke nyumba yenu, ndio anakuja kufeli. Kwa hiyo hata kufeli kwa Young Africans wakati mwingine ni kwa sababu ya mazingira hayo. Kwanza una wachezaji ambao ume wachagua chagua, alafu waje kujengewa timu nzuri. Sasa kocha asiwe kocha paa, awe kocha chaga ambaye atamgeuza mwanengo atengeneze heshima.
Yeah.
Hata kwa wakati mwingine hicho ndio kitu ambacho kinaleta ugumu kwa timu zetu, kwa sababu kuleta makocha ambao wanataka kufanya kazi fupi kwa muda mrefu, kazi kubwa kwa muda mfupi, hamwezi kwenda nao kwa sababu nawapa quality ndogo.
Yeah.
Lakini labda ulete kocha ambaye mnaambia bwana wapambanie hao bwana wapande na viwango, awe anafanya kazi ya ulezi, kufundisha. Lakini ulete kocha anataka kuunganisha wachezaji, uwezo wa timu zetu kusajili, unasajili wachezaji wa tabaka la chini.
MKALABOKO umezungumza Yanga ni kama bodaboda ambayo wamekosa spare tire. Kwa maana kwamba wamekuwa na kikosi bora ndani ya uwanja lakini hawana ule ukubwa wa kikosi hata nje ya uwanja, kwamba kocha analazimika kumtumia mchezaji mmoja katika michezo mingi sana, hali ambayo inaweza kampelekea kuwa na fatigue na asionyeshe ubora katika consistency. Sasa tutoke hapo, wanasema kwamba kitendo cha Yanga kukosa wachezaji bora mpaka nje ya benchi lingine, maana benchi la akiba, imesababishwa na dirisha la usajili kufeli. Zaidi ya wachezaji 8 wameshindwa kuwa replacement bora na kudeliver kile ambacho waliondoka nyuma yake wamekionesha. Ni sahihi viongozi, ni sahihi mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau kumuonesha kidole Engineer Hersi Said kwa maana ameshindwa kuirejesha Yanga katika makali yake. Madirisha mawili mfululizo yameshindwa kuonesha ubora.
Kumlaumu mtu lazima mtalalamika.
Yeah.
Hawataki kumlaumu, wanataka kulalamika. Na wamelalamika, nafikiri wamesikilizwa.
Aha.
Lakini hata hawa wanaosajili hawasajili wakiwa wanataka wachezaji wasicheze.
Mm. Yeah.
Wanasajili kwa dhamira nzuri, lakini bahati mbaya macho yanafeli. Na kwa nini sajili zetu zimekuwa za kubahatisha? Ni kwa sababu uwezo wa kusajili wachezaji washindani, vilabu vyetu havina hivyo bajeti. Leo ukisikia mchezaji anatakiwa na hizi timu zetu, hawawezi kusajili mchezaji wa dola milioni 1. Sisi huwezi kusajili mchezaji ukamlipa milioni 70 hapa kwa mwezi. Wakijitahidi mtu kalipwa milioni 40, watu wenyewe wanamlipa huko na roho zinawauma. Ndio mpira wetu ulikofikia. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa hizi timu uko chini. Kwa wachezaji tunaowasajili ni hawa ambao unamuokota huko akiwa bora ndio mnamshangaa. Na ndio maana mchezaji akiwa bora sana kukaa naye hatuwezi pia.
Mm.
Kwa sababu zile budget na mahitaji ya vilabu kutoka nje vikimtaka, uwezo wa kupambana mnakuwa mdogo. Sasa kabla ya kuwalaumu watu tujue sababu za kuwalaumu.
Yeah.
Uwezo wa timu zetu kusajili wachezaji bora ambao wako wazi, kila mtu anawaona, hawawezi. Sisi tunatakiwa kuvizia mchezaji huko mzuri kwa gharama ndogo ndo aje. Ndio maana sajili zinafeli. Sasa unaweza kuleta mchezaji kwa kumuona, kwa kumkadiria, ukija kumuona unakuta pesa yake iko chini. Ndio inaonekana timu zinafeli. Lakini wale wachezaji bora ambao kila mtu anawajua, hatuwezi kuwasajili.
Mm.
Wewe ukisikia Yanga anahusishwa sio labda na Koliso Mudau, ni uongo wa mchana kweupe.
Eh.
Huwezi kumsajili mchezaji wa bilioni 3-4 hapa. Hivi kuna kitu ambacho kinaendelea Young Africans nacho kimewashinda. Ni kile ambacho pambano lililopo la kumpata Girimugisha.
Jean Claude.
Jini Cloud panatakiwa zaidi ya bilioni 3. Na wakala wake Patrick Gakumba, unajua ni watu wa biashara wale, wanataka pesa. Mpaka Gharibu inatajwa anaingilia kati, lakini bado ni usajili mgumu kwa sisi kusajili mchezaji wa bilioni 3 hapa mlipe milioni 70 mpaka 80 kwa mwezi. Kwa nini? Ni ile financial muscles ya vilabu vyetu na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo kufeli kwa usajili sio kwa sababu hawana pesa, sio kwa sababu hawawezi kusajili, ni kwa sababu pia pesa zao ndogo ndio zinafanya watu wafeli usajili.
Mm. Sasa kwenye pesa ndogo tunarudi kwamba wameshindwa kukidhi mahitaji ya mchezaji.
Ndio maana yake. Sasa utapataje mchezaji bora? Lazima utafute wa kumuokota kota, mje kumwangalia atapatia. Sasa hizi sajili za kukota kota kuna mawili, ukabahatisha mzuri akaonekana, akaja wa kawaida pia akakuumiza. Lakini ndio usajili umefanya. Kwa hiyo usajili wetu sisi ni wa kupembua chuya kwenye mchele. Hebu ngoja tuone huyu vipi? Hebu ngoja tumjaribu. Akikusaidia bora, akikuangusha unarudi tena sokoni. Lakini kama ungekuwa Una uhakika unaona mchele usiokuwa na chuya ili mfikie kupika tu.
Sasa umeongea vizuri hapo Mkalaboko. Wakati kabla msimu haujaanza ulikuwa ukizitaja timu bora kiwanjani, lazima utahitaji Young Africans. Hata wakati ambao tulikuwa tunakaribia kwenye hizi Kariakoo Derby, Yanga ilikuwa inaonekana timu bora kabla kuingia uwanjani, lakini baada ya kocha ya Steven Barker ndani ya Simba, baadaye ni kama meza imepinduka, badala yake Simba ndo anamtaka Yanga, Yanga amtaki Simba, kwa maana kile ambacho amekionyesha uwanjani Simba ameonekana kudominate maeneo mengi zaidi dhidi ya Yanga. Tuseme kwamba kutouona ubora wa Yanga msimu huu imesababishwa na Simba kuongezeka ubora?
Kwanza lazima turudi pale pale. Tunapozungumza ubora wa Yanga ni dhidi ya Yanga hiyo hiyo.
Ya ndio.
Sio Simba wala nani. Simba mnaoita bora hajaongoza NBC ligi.
Ndio.
Simba mnaoita bora imeshindwa kumfunga Yanga msimu huu. Watu wameambulia sare mechi ngapi?
Sio kwamba hawajafungana.
Kamfunga kwenye ile match, tunazungumzia kwenye ligi sasa.
Ya.
Unazungumza ile muungano.
Ya, yani kwenye ligi kwa maana wametoka sare wote, hawajafungana.
Hawajafungana. Hiyo ndio Simba bora inashindwaje kumfunga Yanga mbovu? Unaona najaribu kusema. Kwa wakati tunazungumza ubora wa Simba tukumbuke hiyo Yanga mbovu kwa Simba imefanywa nini na Simba?
Ya ndio.
Kwa sababu Simba bora ilikuwa iwe bingwa wa NBC.
Imeshindwa kuchukua alama tatu.
Yanga mbovu ipo kwenye ubingwa wa NBC.
Ndio.
Yanga imeshuka, imepoteza baada ya vikombe, sio ubingwa wa NBC.
Ya.
Kwa hata huo udhaifu wa Yanga bado haujawa dhaifu mbele ya Simba. Kwa sababu Simba na nchi yetu bingwa ni wa ligi ya NBC.
Ndio.
Huku Federation ni ubingwa, ni ushindi wa kikombe, lakini ndio maana huku wina huku anaitwa champion.
Ya.
Sasa Simba bora imeshindwa kuwa bora wa ligi. Zimebaki sasa kama mfiwa. Unajua mtu akishakufa msibani, watu wanakutana kujadili, kulaumiana, wana ndugu, amkuchangia fedha wakati wa kuratibu kumuuguza marehemu.
Eh. Eh.
Lakini sio kwamba msiba umekwisha. Msiba ni msiba tu. Hata kama mtalaumiana marehemu wakati anaugua kumchangia, lakini msiba ushatokea.
Ushatokea.
Msiba ushatokea. Bingwa ni Young Africans kwenye ligi. Huku Simba amepata baada ya Yanga kuwa dhaifu pia, ambako hakuweza kuingia finali, wametolewa mapema. Mapinduzi kwa bingwa mtetezi katolewa. Kwa hiyo Simba kafurukuta mbele ya Yanga, lakini sio kwa ubora kwenye msimu. Kwa sababu ubora kwenye msimu sambamba na ubingwa wa ligi. Kama ubingwa wa ligi kabaki nao kusema bora. Sasa nini ambacho nakusudia kusema? Yanga amebaki kuwa bora kwenye ligi, kabaki na ubingwa wake. Ila amekuwa dhaifu dhidi ya Yanga hiyo. Sababu tukisema Yanga hapa hatusemi inapambana na Simba au Yanga.
Ndio.
Utazungumzia Yanga dhidi ya Yanga. Oh, Yanga msimu huu. Usemi labda Yanga dhaifu kwa sababu wamepoteza ubingwa. Msimu huu hawajawa kwenye ubora wao, wamepoteza vikombe kadha. Sio vyote.
Ya.
Ubingwa wa ligi ambao ndio nembo ya ligi, ubingwa wa ligi wamebaki nayo. Kwa hiyo hata namna ya kuwakosoa pia tuna akiba ya kusema, kwa sababu hawajawa dhaifu kwa kiwango chote, ila kuna udhaifu umetokana na kutokuimarika kwao, na hususan kuzitaja sajili. Kwa sababu hata wa Yanga hiki ambacho tunakiona sasa, ubora wao huu umetokana na ubora wa wachezaji wale wale bora ambao wanawasaidia siku zote. Pacome, Maxi na nani, Mudathir, ndio hawa wamewasaidia. Sasa kubwa ambacho kimekuwa kilio ni kuona haya maingizo mapya hayajaleta hiyo quick fix ambayo ingeisaidia timu, kama ambavyo tumeona kwa Okello, angalau namba zake tunaweza tukasaja, amekuwa na positive impact kwenye timu.
Ya. Baadhi ya viongozi wa Simba wanasema kwamba kwa aina ya quality ambayo walikuwa nao ndani ya kikosi, wanaona walideserve kuwa mabingwa, ila kutokana na kutokuwepo kwa fear of competition imepelekea Yanga kuwa bingwa. Aliyazungumza haya Murtaza Ali Mangungu, unakubaliana naye?
Ligi yetu ina shida ya waamuzi, sio kwa ajili ya Simba tu. Hata wa Simba wao wametoka. Tena kuna mechi Simba wakishinda kwa kubebwa na waamuzi wanatoka hadharani wanasema ubaya ubwela.
Eh?
Ubaya ubwela. Yaani wameshinda kihalali kwa kubebwa na waamuzi. Kwa hiyo ligi yetu hakuna mtu ana nafuu ya kulaumu waamuzi. Wote waamuzi wamezipa faida timu na kuziumiza.
Sasa kiongozi anapotoka hadharani kama hivi inamaanisha nini?
Anataka kuonesha faraja tu kwamba wako bora sana kwenye msimu na mashabiki waendelee kuiona. Unajua mtaji mwingine wa timu ni watu kucheza au mashabiki kuwa na moyo na timu. Simba kwa matokeo yao ya kukosa ubingwa miaka mitano, lazima hadi za kutiana moyo ziwe kubwa. Na ndio maana unaweza kuona kombe la CRDB wamelipa heshima zaidi ya NBC. Simba kombe la CRDB wamelipa heshima zaidi ya NBC. Kwa nini? Kurejesha faraja kwa mashabiki. Ashumu Yanga walivyoshangilia ubingwa wa NBC, alafu Simba wangepata ile CRDB afu wakaja taratibu na boti wakatulia. Maana yake ndio inaonekana wamefeli msimu huu. Kwa wamejaribu kuficha heshima yao Simba kwa kusherehekea CRDB kama NBC,
Na unakubaliana na kauli za msemaji wa Simba, CRDB ina thamani kuliko NBC kwa maoni yake?
kwamba haina thamani, wameithaminisha kwa sababu wamekosa NBC. CRDB Cup wameithaminisha kwa sababu wamekosa NBC Cup.
Yeah. Kwa ni siasa tu za Simba na Yanga hizi.
Ni kujenga tu kwamba sisi tuna wakubwa, na ndio maana CRDB Cup wameipa heshima kubwa kwa sababu ya kukosa thamani ya NBC Cup. Na lazima waseme hivyo, angalau mashabiki wapate mahala ambako wanaweza kutuliza nyoyo zao kwa kuona timu yao imekuwa imara sana. Hapo.
Ndo namna ambavyo nimewatazama Simba katika hilo. Lakini ukweli hauondolei kwa maana msimu ujao wakaja katika sura nyingine ya ubunifu ambao unaweza kuwasaidia wakabadilika sana. Ndicho ambacho nakitazama.
Yanga amebeba ubingwa kwa mara 5 mfululizo na mara 32 katika historia ya klabu yao. Madhaifu gani umeyaona kwamba kama wanahitaji kufanya vyema msimu ujao, kwa sababu malengo ya Yanga sio ndani. Malengo ya Yanga ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Na tumeona baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki msimu ujao. Yanga wafanye nini kuelekea msimu ujao?
Wapate wachezaji bora kwenye nafasi nzuri na kama ambavyo wameendelea kufanya. Unajua msimu huu Yanga wameathiriwa sana na kukosa ubunifu kwenye safu ya kiungo mshambuliaji,
Yeah.
eneo la pembeni la kiwanja kwa winga na kiungo mkabaji kutengenezea timu mzani. Lakini pia wanahitaji kupata golikipa mshindani zaidi ambaye atakuwa angalau analeta pressure kwa Diarra. Lakini wanahitaji kuboresha safu ya ulinzi kwa fullbacks, kitu ambacho kwenye sajili zao kuna maeneo wameamulika. Hayo ndio maeneo ambayo Young Africans wakiboresha yataongeza nguvu timu yao ili kutengeneza squad balance, mzani wa kikosi. So bila kutengeneza squad balance, maana yake itawapa ugumu wao kuwa bora zaidi. Kwa hayo maeneo kama Young Africans watakwenda kuyaboresha, yatawapa wepesi kwenye ushindani. Lakini kama hivyo watakwenda bila kuboresha, yatawapa ugumu kwenye ushindani. Kwa hiyo ndio ni vile ambavyo nawatazama hawa kwamba maboresho yao ya kikosi ndio yanaweza kutoa wepesi kwenye ushindani kuliko hili tunalotazama sasa.
Na miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa changamoto kwa misimu hii mfululizo ndani ya Yanga ni katika eneo la technical bench. Wamekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya walimu kutoka nje. Anakuja huyu, anaondoka huyu. Hivi sasa caretaker alikuwa Abdulhamid Mwalin ambaye ndio amewapa ubingwa. Jina ambalo lilikuwa linatajwa sana ni mwalimu ambaye aliwahi kupita Simba, mwalimu Fadlu Davids. Baadaye tetesi zinasema kwamba ni kama wameshindwana kwenye malipo. Yanga wanahitaji mwalimu wa aina gani kwa aina squad waliokuwa nayo na maono yao kuelekea msimu ujao?
Yanga wanahitaji kocha anayewapa heshima na kujijengea heshima. Ni timu kubwa, inahitaji kocha anaweza kuwapa heshima na kujijengea heshima.
Heshima.
Anaweza asiwe na status kubwa, lakini kama atawapa heshima na kujijengea heshima anakuwa kocha mzuri. Anaweza akawa na status kubwa kama atajijengea heshima na kuwapa heshima na kuwa kocha mzuri.
Yeah.
Kwa kuwa na kocha ni zaidi tu kuwa na status. That's modern football. Mpira wa kisasa ni zaidi tu ya kuwa na kocha mwenye jina. Simba walikuwa na Benchika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wasifu wa Benchika kila mtu anaona, NBC tu ilimshinda.
Abdulhak.
Kwa hiyo wakati mwingine ni kuwa na kocha anaweza kuwapa heshima na kujijengea heshima. Azam wana Ibenge Florent.
Ndio.
Ana heshima kubwa.
Yeah.
Lakini kapata nini hapa nchini? Ana CRDB, ana NBC. Kwa anarudi njia zile za kina Dabo.
Na CV kubwa.
Unaelewa? Kwa hiyo kocha ni yeye kujengea heshima na kukupa heshima. Kwa hiyo Yanga Africans wanahitaji kocha wa kaliba hiyo. Anaweza kuwa kocha ambaye hana wasifu mkubwa na akayatimiza akajitengenezea rekodi kwenye vitabu. Lakini anaweza kuwa kocha mwenye wasifu mkubwa na akafanya hayo pia anakutengenezea rekodi kwenye vitabu.
Unaona vilabu vyetu ni muda wa kuwaamini wazawa.
Kwenye eneo gani?
La coach.
Nadhani tunatakiwa tuangalie wazawa wakipewa nafasi kwenye timu wanafanya nini. Hilo ni swali ambalo tutakuwa lisalie. Tuna makocha wazawa wengi tu kwenye timu wanafanya nini? Kuna kocha mzawa awe na kuvutia?
Mimi ambaye ananivutia kocha Dodoma Jiji.
Sawa, lakini bado wakati mwingine kusema hawawezi ni kuwatendea dhambi.
Yeah.
Ni walimu wazuri, japo wakati mwingine unaweza kuwahukumu kwa rasilimali wanazofanya nazo kazi.
Ndio.
Lakini mkubwa ambacho watu wanakiangalia ni experience na exposure.
Yeah.
Makocha wazawa wengi hawana uzoefu wa michuano ya kimataifa. Sasa hizi timu zetu zinacheza michuano ya kimataifa both nje na ndani, sio? Kwa kuwa na kocha ambaye hana uzoefu wa eneo la kimataifa anakupa ugumu.
Yeah.
Kwa makocha wazawa wanakosa timu kazi Simba na Yanga kwa sababu ya uzoefu, sio ufundi, uwezo. Uzoefu sio uwezo.
Uwezo.
Hizi timu zina mahitaji mengi.
Uzoefu wanaopatia wapi sasa MKALABOKO kama tu wapi nafasi?
Sasa uzoefu unaupata kwa uwezo, sio kwa kupewa tu nafasi utafute uzoefu.
Yeah.
Wewe ukipewa na kazi uka display kubwa, watu watakupa kazi nyingine uka display kubwa, ndio uzoefu unakopata. Hakupi uzoefu hata kama una uwezo ukae utengeneze uzoefu.
Yeah.
Uzoefu unajengwa na uwezo. Wewe uko hapo unafanya kazi nzuri Data Sports. Mtu akikuchukua hapa hakuchukui kwa uzoefu, atakuchukua kwa uwezo ambao umeonyesha Data Sports, ambao ndio uzoefu wenyewe.
The same kwa Juma Mgunda, anatoka Coastal Union anakuja Simba, kwa maana alishaonesha huko nyuma. Bwana, tulikuwa na Zuberi MKALABOKO ambaye yeye ametema madini mengi sana ndani ya Data Sports. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikihusudu sana kazi zao. Bwana, mimi naitwa Bakari Kasim, mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera alikuwa Alpha.